So this past Tuesday ilikuwa birthday yangu, na ukitaka kujua marafiki si marafiki, hizi raya mbili hata kwambwa tu happy birthday you guys sikupata. At least hii anoli niambia.
Nilikwambia you guy.
Hii raya ingine hata hatujuagi birthday yake. Usha notice mchoyo hakuambiagi hata birthday.
Guy.
You guys, birthday yako waga?
Rapture ni wa September.
You guy hata oga 26th September.
Waga lini? 26th September.
Mi hata last year nilikumbushwa na raya zangu.
Oh, okay.
Sikuwa nakumbuka.
Yeah.
Nilipata kanote hapo kameandikwa happy birthday dad. And then zimebaika queen cake zimekaeka hapo. Nikakakula tu na coffee ni kidozi.
Ukidoze na kahawa.
Eh. Last time kuwa na keki I think ilikuwa 18 years.
You guys, ni shida zako na kahawa.
Ilikuwa kitambo.
Yeah. Yaani you guys, shida zako hata unachapa tu kahawa na unaenda bed na unalala tu.
You guy, napiga tu kahawa na nalala. Nikikumbuka hiyo finance bill. Nikikumbuka mimi ni content creator na Ruto ameningojea you guy. Because kakipita anything tutasema hapa hivi, lazima makarao atakuwa anaulizwa. Huyu analipa hiyo tax. Ama anaongea hivi kwa podcast na hatoi kitu. Uko hapo, Mwafrika anakatwa bwana. 5%. And then unajua sasa tutapata hiyo right ya kuongea.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Yeah. So but hata one of the reasons mefanya nimekumbuka ni birthday yangu ni last year kuna series niliwatch.
Mm. Mm.
This year nitakuwa honest sijaiwatch. Inaitwa ni Young African and Famous.
Young Africa. Yeah.
Yeah, si ndio? Ama Rich, Young Rich African and Famous, some shit like that, I don't know.
Yeah.
So hii ni series fulani ile ilinifundisha kitu moja, cause leo kabla tuanze kunini, hii ni story hatukuwa tumeplan kubonga juu yake. So hii raya inaitwa Rapture, juu bado ni raya ya Tinder, ikamwa sijui imeenda Instagram ikaona jo dem jo.
Mm.
Dem anaitwa Tanasha Donna.
Mm.
Hii raya si imekonda na yeye jo iga.
Mbaya jo.
Yeah.
Mbaya jo you guy. Hey, hapo jo naweza dona you guy.
Yeah. Unaweza dona dona.
You guy, Diamond alikosea watu wengi hapa nje.
Yeah, okay. Okay.
You guy, Diamond jo. We jo tusipatane wrong side.
Mm.
Ndakurudisha hizo enzi za Mbagala you guy.
Mm.
Cause ulisikia vile hii raya ilikuenjoy tukiwa off the record. Kibonga ule ni Diamond Platnumz. Yeah. Alafu ati tuwe ni Diamond in the rough. Hiyo anakosewa.
Having it rough.
Yeah. I still having it rough.
Ntajaribu tu. Tanasha mi najua. Atanipatia hiyo chance you guy.
Yeah.
Mm.
Si ako na mtoi wa Diamond?
Yeah, namtoa Diamond.
Yeah.
You guys, mi nalea tu huo mtoi.
Mm.
Tuna pose naye mapicha. Call me daddy, kako daddy.
Mm.
Alafu na tag Diamond. Mtag hapo chini.
So unasema unataka kuraise mtoto wa Nasibu.
Of course, of course, of course.
Na huna aibu.
Sina aibu. Tanasha tutafutane, tutafutane, tutafutane.
Alafu unajua kitu moja na Tanasha, one of the reasons why nafikiria unaweza muingiza box, na at least in another lifetime you get another universe, ni at least unajua tukikatia demo wa Nairobi kuna kuwaga na certain rules huwaga nazo, si ndio?
Mm.
Alafu apart from demo wa Nairobi, tukikatia dembabi, si tukikatia dembabi tunakuwaga like 1 minute nitakuwa Rapture ni aje? Okay, una nini? Okay, sawa sawa, acha tutabonga baadaye. So hi, how you doing? Acheki.
Mm.
Na automatically tuna switch to kizungu.
Mm. Mm.
Lakini sasa tukiangalia Diamond na tuangalie
Mm. Tanasha.
Tanasha, nikifanya hivi simaanishi bubi yake, namaanisha tu tukiangalia Diamond na tuangalie Tanasha, yeah, tunajua kuwa ndiye aingie box, kizungu si lazima.
Inakaa niko nataka kumchuna. Kumharvest. Si lazima you got.
Yeah, you get, unajua ile raia ilimuuza jo.
Yeah.
Kwa ile raia iende on camera iseme I'm 31st. Tulijuaga tu hapa si kizungu you guy. Yeah. Anaweza ingia box na language zingine. Yeah. Cause
Kama anaweza ingia na Kiswahili, Sheng haiwezi mshinda.
Yeah.
Haiwezi. Itakuwa tu yangu ni Sheng tu.
Yeah. So utamtolea gani?
Sina mtolea tu zungushie wahaga. Kwani Diamond alikwambiaje? Diamond alikwambia shake ass, wacha hizo.
You guys mimi niko nafikiri utamwambia ani time ya ku zingiti kwegda.
Zungusha haga, eh?
Ilikuwa inaitwa
Ushangiti.
Kushangiti.
kushangiti kwegda higa. Auja. Si wafikiri utamwambia ashangiti kwegda.
Itabidi ameshangiti you guy.
Yeah.
Juu unajua ukishafika kwa Diamond inamaanisha sisi hatuko mbali.
Yeah.
Unajua angekuwa kwa, raya zile ka Sauti Sol hivi.
Raya tunajua zinabonga unajua kilami na zina target mababi na of course au pia washafika level ya kuitwa mababi.
Yeah.
Ilikuwa ni at least ni Diamond ni raha si ya kawaida.
Lakini pesa ndio isiyo ya kawaida, you guy.
Huh?
Ukiwa na dola, ukiwa na dola niko sure maybe hata wali celebrate birthday ya nani, ya Tanasha.
Mm. Huh.
Tanasha mwenyewe yuko how old saizi?
Mm.
Yeah. Maybe hiyo time Tanasha alikuwa na turn 20, 23 ama 24.
Late 20s. Huh? I think ako.
Kaambia, "Oh baby, I know today you are 24th, but I love you." Yeah.
Mm.
Hiyo time anasema, "Jo, I'm 24th, I'd want you to bring forth."
Mm. Mm.
Hey, hey, you guy. Hey, na akaingia box. Yani mi naona Diamond alitusaidia sana.
Mm.
Yeah, 'cause before hapo ungeniambia ati dem ka huyu angeingia box bila kilami.
Ah, ni ngumu, ni ngumu sana.
Yeah. Hapo jo madem ka ufanya kuona kuwa nervous.
Ni wa 1995.
Mm.
Demo 95.
Mm.
Oh, that means she's
28.
28, yeah.
28 turning 29. So by time alikuwa na Diamond alikuwa kama 26. Tuseme walipatana wakiwa 25. 'Cause si lazima ingechukua time kabla tutandikiwe kabola alafu yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah. So on her 25th birthday alikuwa like, "Hey baby, today you are 25th."
Mm. Mm. Mm.